Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, Jeshi la Wananchi, Mkuu wa Majeshi, IGP, Mkuu wa Polisi, Magereza, Immigration, TIS, madawa ya kulevya, zimamoto, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa wakiongozwa na mkuu wa wilaya wa Kigamboni, wa Ubungo yupo, wa Ilala, Temeke na Kinondoni, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa dua na sala mlizozitoa. Waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mlioko hapa, viongozi wa majeshi yetu, JKT, jeshi la polisi na wengine, waheshimiwa wageni wengine mlioko hapa kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati pamoja na uongozi wa kampuni ya Taifa Gas Tanzania Limited kwa kunialika kuja kuzindua ghala na mitambo ya kuhifadhi na kusambaza gesi, yani Liquefied Petroleum Gas LPG au maarufu gesi ya mtungi. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Napenda kupongeza uongozi wa Taifa Gas kwa kutoa somo zuri kuhusu tofauti ya gesi ya petroli na gesi ya asili ambayo ipo kwa wingi hapa nchini. Somo hili pia limetolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba gesi hii ya hapa ambayo ni mchanganyiko wa gesi ya propane pamoja na butane ni mojawapo ya mazao yapatikanayo baada ya kusafisha mafuta ghafi, ambapo pia bidhaa nyingine kama mafuta ya diesel, petrol na taa hupatikana. Gesi asilia kwa upande wake yenyewe huchimbwa moja kwa moja kutoka ardhini na kitaalamu inaitwa ethane, kama ile inayochimbwa kwetu hapa Tanzania ambayo inapatikana kwa zaidi ya asilimia 97 hadi 98, pamoja na methane ambayo nayo inapatikana katika combination hiyo ya ethane na methane. Tofauti kubwa iliyopo kati ya gesi hizi mbili ni kwamba LPG au gesi ya mtungi ni nzito ukilinganisha na gesi ya asilia, pamoja na kwamba zote zinaitwa hydrocarbon materials. Nina uhakika watani zangu Wazaramo na hata wale waliokimbia masomo ya sayansi leo wamefahamu tofauti ya gesi hizi mbili. Leo ni mara yangu ya tatu kufika kwenye wilaya hii ya Kigamboni tangu nimechaguliwa kuwa rais. Nilikuja mara ya kwanza kuzindua daraja la Nyerere na leo nimefurahi kupita hapo. Na mara ya pili nilitembelea chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pale Kivukoni. Nitumie fursa hii kurudia tena kuwashukuru wana Kigamboni kwa kunichagua kuwa rais wenu. Asanteni sana. Lakini pia nawashukuru kwa jinsi mnavyoendelea kuiunga mkono serikali ninayoiongoza. Mnatupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Ninawashukuru sana viongozi wa wilaya ya Kigamboni, waheshimiwa madiwani, wa mbunge, watendaji wote na wananchi kwa jinsi Kigamboni inavyobadilika. Hongereni sana. Ninaiona Kigamboni mpya na nina uhakika Kigamboni mpya inakuja. Hongereni sana. Napenda nimwombee ruksa mbunge wa Kigamboni ambaye hakuweza leo kuhudhuria hapa kwa sababu ya majukumu alionayo bungeni. Leo ni siku ya kupitisha bajeti na lazima kila mmoja ataje kwa kusomwa jina na kuitika, kuikubali au kukataa. Kwa mabilioni yote yaliyotengwa kwa ajili ya Kigamboni, nilimruhusu kwamba nenda ukayasemee ndiyo kule ili yaje kutekelezwa kwa wananchi wa Kigamboni. Kwa hiyo pasitokee mwingine akasema mbunge wetu wa Kigamboni Mheshimiwa Ndugulile hajaja. Nimemruhusu mimi ili akapitishe bajeti ya wananchi wa Kigamboni. Kigamboni oye! Kigamboni safi! Jamani, nimefanya vibaya. Ndugu zangu, nishati ni sekta nyeti na muhimu kwa maendeleo ya nchi yoyote duniani. Ni muhimu katika kukuza uchumi na shughuli za uzalishaji ikiwemo kilimo, viwanda, uvuvi, ufugaji, uchimbaji madini na kadhalika. Ni muhimu katika kuboresha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, mawasiliano na kadhalika. Lakini pia matumizi ya nishati bora na usalama ni muhimu katika kutunza mazingira na kulinda afya za wananchi. Ni kwa kutambua hilo, ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015 iliahidi kuwa kushirikiana na sekta binafsi, na iliahidi kwa nguvu zote na kwa kutumia vyanzo mbalimbali ikiwemo gesi, serikali yake itaimarisha upatikanaji wa nishati hii. Nafarijika kuona kuwa utekelezaji wa ahadi hiyo unaendelea vizuri sana, na leo ni ushahidi mkubwa kuja hapa kuja kuzindua shughuli hii ya gesi ya Taifa Gas Tanzania Limited. Napenda nimpongeze Wizara ya Nishati kwa jitihada kubwa inazofanya za kuimarisha upatikanaji wa nishati nchini. Sio siri, hali ya upatikanaji nishati nchini kwa sasa inaridhisha. Tatizo la kukatika katika umeme, pamoja na kwamba lipo katika maeneo mbalimbali kidogo, lakini limepungua sana, na wananchi wengi wameunganishiwa na umeme ikiwemo vijijini. Kwa sasa nchi yetu inazalisha megawatts 1601 kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Waziri, ambao unatokana na umeme, na hivyo kufanya tuwe na ziada ya takriban megawatts 300 kwa siku. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, vijiji zaidi ya 7127 vimeunganishiwa nishati ya umeme kutoka vijiji 2018 mwaka 2015. Sambamba na hayo, miradi mingi ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji, gesi asilia, joto la ardhi, jua au upepo, pamoja na miradi ya kusafirishia na kusambaza umeme inaendelea kutekelezwa sehemu mbalimbali. Hivyo basi, narudia tena kupongeza Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri wanazozifanya. Ndugu zangu, nataka niwaahidi kwamba kadiri ya miradi hii inavyoendelea, tutakapoweza tukafika hata uzalishaji wa megawatts zaidi ya 5000, na hasa katika mradi wa Stiegler's Gorge utakapokamilika, ambapo utazalisha umeme zaidi ya megawatts 2100, na ule mradi wa Ruhiji kule ambao utazalisha zaidi ya megawatts 359. Baada ya hizo hatua zote pamoja na huu tulionao, nina uhakika bei ya umeme kwa Watanzania wote na viwanda vyetu tutaishusha bei, ili wawekezaji wengi waweze kupata faida katika miradi yao watakayokuja kuwekeza katika nchi hii. Lakini kwa namna ya pekee naipongeza sekta binafsi kwa kuitikia wito na kuungana na serikali katika kuimarisha upatikanaji wa nishati nchini. Mheshimiwa Waziri ameeleza hivi punde kuwa hivi sasa nchi yetu inazo kampuni 8 zilizopewa leseni za kuagiza na kusambaza gesi ya mitungi.
ambayo inatumika kwa wingi majumbani na viwandani. Hii imesaidia kuongeza matumizi ya gesi nchini kutoka tani 17,000 mwaka 2010 hadi tani 92,500 mwaka jana 2018, na hivyo kusaidia kutunza mazingira hususan misitu yetu kwa kupunguza matumizi ya mkaa na kuni. Nawapongeza sana. Miongoni mwa kampuni zinazofanya biashara ya gesi ya mitungi, yani LPG, ni Taifa Gas Tanzania Limited ambayo zamani ilijulikana kwa jina la Mihan Gas Company. Kampuni hii kama mlivyosikia imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 150 ikihusisha ujenzi wa maghala na mitambo ya kuhifadhi gesi kwenye mikoa 20. Mojawapo ya maghala hayo ni hili ninalolizindua leo ambalo lina uwezo wa kuhifadhi tani 7,650 za gesi. Ghala hili kubwa kwa nchi za mashariki na kusini mwa Afrika na limeifanya kampuni ya Taifa Gas kuongoza kwa kuwa na uwezo wa kuhifadhi gesi ya mitungi nchini. Aidha, ghala hili limeongeza uwezo wa nchi yetu kuhifadhi gesi ya mitungi kutoka tani 8,050 kwa mwaka 2016 hadi kufikia tani 15,600 hivi sasa. Ninawapongeza sana. Nimefurahi kumwona mmiliki na wamiliki wote ambao wanamiliki kampuni hii kwa 100% ni Watanzania. Kwa utekelezaji huu mkubwa mmenipa moyo sana kwamba Watanzania wanaweza, hasa tunapoamua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rostam, ninakupongeza sana pamoja na Watanzania wengine kwa uwekezaji huu mkubwa ambao umeufanya, ambao umewezesha kutengeneza ajira za hapa hapa 260, lakini ajira zingine kutokana na gesi hii kufikia mpaka 3,000. Lakini nimeambiwa pia huwa mnalipa kodi na tozo mbalimbali. Nilikuwa nasikia mmeweza kulipia mpaka bilioni 1 kwa mwaka kwa ajili ya kodi. Kama hivyo ndivyo sawa, ni matumaini yangu haya malipo yatakuwa yanaongezeka kadiri gesi itakavyokuwa inaongezeka. Kama mlivyosikia, sio gesi yote wanayoagiza inatumika hapa nchini. Nyingine wanauza nchi za jirani za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Sudani Kusini, Afrika Kusini na Zambia. Hii maana yake nchi yetu inapata fedha za kigeni. Hivyo basi narudia tena kuwapongeza na napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi pamoja na kampuni zingine zinazojishughulisha na biashara hii ya gesi ya mitungi. Lengo letu ni kuona wananchi wetu wanapata nishati kwa uhakika iliyo salama na ya gharama nafuu. Hongereni sana. Mkurugenzi ameeleza kuhusu changamoto zinazowakabili. Kwanza angependa kupata eneo ili kuongeza maghala na mitambo ya kuweza kuhifadhi tani 12,000 za gesi. Nina imani yangu kwamba mamlaka husika zimesikia, kwa sababu hatujawahi kufika Tanzania kupungukiwa ardhi. Hata huku Kigamboni ninajua kuna maeneo fulani ya heka nyingi tu ambazo zimekaa idle. Serikali tulilipia zaidi ya bilioni 120 kwa ajili ya kuweka pale wawekezaji, nafikiri chini ya mradi wa EPZA, lakini mpaka leo hakuna hata mmoja aliyewekeza na kadhalika. Lakini ninafahamu biashara hii pia huwa inawanufaisha wananchi. Nimefurahi kuona kwamba mnazungumza na wananchi hapa ili kusudi nao wale ule na wao wakule kidogo. Kwa hiyo kama utaendelea kuzungumza na wananchi hawa majirani zao, wanakuuzia ardhi na wewe unawalipa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Hii itakuwa faida pia ya watani zangu Wazaramo kufaidika na kuwepo kwa kiwanda hiki. Lakini ni matumaini yangu hili swala la ardhi litashughulikiwa na mamlaka zinazohusika.
Pili, mmezungumzia kuhusu pendekezo la serikali kutaka kuanzisha utaratibu wa ununuzi wa pamoja wa gesi ya petro, yani bulk procurement. Mimi hapa sina neno lolote la kuzungumza kwa sababu nimelisikia leo, lakini ni matumaini yangu wizara na wawekezaji ni vyema mkakaa mkakubaliana katika taratibu nzuri za win-win situation, kwa sababu saa nyingine upande wa serikali huwa tunakimbilia sana kukusanya na kujifanya tunaweza kudhibiti, halafu baadaye tunaharibu. Lakini pia inawezekana wawekezaji nao wakawa wanaitumia hii njia kwa ajili ya kukwepa, na hasa kwa sababu flow meter walizonazo serikali haina uwezo wa kwenda kuziangalia kwamba gesi imeingia kiasi gani. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema ni kwamba ninyi wote mzungumze ili kusudi serikali ipate haki yake iliyo ya haki, lakini serikali nayo isijiingize sana kwenye uwekezaji wa sekta binafsi, kwa sababu walishindwa serikali kuleta hii gesi, leo wanakimbia haraka haraka kufanya nini badala ya kukaa na kukusanya revenue. Kwa hiyo mambo haya yote lazima tuiangalie kwa pamoja, lakini kikubwa zaidi ni lazima tuangalie pia kazi nzuri inayofanywa kwa kuingizwa gesi katika nchi yetu. Ninafahamu siku za nyuma tuliwahi kuchukua uamuzi fulani, huku palikuwa na kampuni ya Tipa. Sasa mimi nisingependa sana kuyaona yakiendelea yale yaliyoileteleza Tipa ikawa haipo, ambalo lilikuwa ni shirika letu, yasije yakatokea kwenu. Na hii ndiyo sababu serikali ilichukua uamuzi wa kufuta kodi na tozo mbalimbali kwenye sekta hii ikiwemo VAT. Napenda kutumia fursa hii ndugu zangu kutoa wito wa wasambazaji wa gesi ya mitungi kuendelea kupanua huduma zenu. Nimeambiwa kuwa kwa sasa gesi ya mitungi inapatikana kwenye mikoa 23 ya nchi yetu. Aidha, ninyi kampuni ya Taifa Gas Tanzania mmejipanga katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuongeza maghala na mitambo kwenye miji na wilaya zote nchini. Hii ni kitu kizuri na napenda niwapongeze. Kwa uhakika hili linastahili kupewa pongezi. Hata hivyo, nawasihi mfikishe huduma zenu hadi vijijini, msiishie mijini peke yake. Hii itawasaidia kupanua soko lenu, lakini pia kusaidia nchi yetu kutunza mazingira. Nasema hivyo kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania zaidi ya 60% wanaishi vijijini na nishati yao kubwa ni kuni na mkaa. Hivyo ni wazi mkifikisha huduma zenu hadi vijijini mtapata soko kubwa na kusaidia sio tu kutunza mazingira yetu, lakini pia kulinda afya za wananchi wetu. Matumizi ya kuni na mkaa sio mazuri sana kwa afya. Sambamba na hilo, ninahimiza Wizara ya Nishati kupitia shirika lake kuongeza kasi ya kusambaza gesi asilia hususan kwenye maeneo ambako miundombinu hiyo imepita, kwa sababu bado Wizara ya Nishati ina gesi yake ambayo ni ya ethane. Natambua kuwa jitihada zimefanyika ambapo matumizi ya gesi asilia yameongezeka. Takribani viwanda karibu 40 na nyumba 500 zimeunganishwa na gesi asilia na zaidi ya magari 200 ninaambiwa hivi sasa yanatumia gesi nchini. Hii inafanya matumizi ya gesi ya bomba letu la kusafishia gesi kuongezeka kutoka 5% mwaka 2015 hadi kufikia 16%. Na ukusanyaji wa mapato kwenye Wizara ya Nishati pia kuongezeka, na hili nawapongeza sana. Kwenye mwaka huu wa fedha unaoisha mlipangiwa kukusanya shilingi bilioni 394, lakini hadi kufikia mwezi Mei 2019 mlikuwa mmekusanya shilingi bilioni 484. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Napenda pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania hususan wa hapa Dar es Salaam ambako kwa siku wanatumia magunia 40,000 sawa na 90% ya mkaa wote nchini. Magunia 40,000 ya mkaa hutumika hapa Dar es Salaam. Kuanza kubadilika na kuanza kutumia gesi. Matumizi ya gesi, mbali na kutunza mazingira na kulinda afya zetu, ni nafuu sana. Ni takriban nusu ya gharama ya mkaa. Kwa mfano, kwa wastani familia moja kawaida hutumia magunia mawili ya mkaa kwa mwezi. Sifahamu hapa Kigamboni yanauzwa bei gani, lakini kwa maeneo mengi magunia mawili ya mkaa yanaweza kutumia shilingi 120,000. Lakini familia hiyo hiyo inaweza kutumia kwa mwezi mtungi wa gesi mmoja wenye kilo 15 ambao gharama yake ni shilingi 47,000. Lakini iwe basi hata mitungi iwe miwili bado itakuwa ni 94,000. Bado ni nafuu zaidi kuliko kutumia mkaa. Hivyo basi mnaweza kujionea wenyewe jinsi gani ilivyo nafuu kutumia gesi. Lakini nawasihi wasambazaji na ninyi punguzeni gharama za mitungi. Nimefurahi kusikia ninyi Taifa Gesi mmeanza kutengeneza na kukarabati mitungi yenu ya gesi wenyewe. Hii bila shaka itashusha bei ya mitungi na kuwahamasisha wananchi wengi kutumia gesi. Tena ikiwezekana fanyeni kama kampuni za soda na bia zinavyofanya. Ukinunua soda au bia, ukinunua kwao, maana yake hulipii kreti lake, unakodisha, nafikiri kitu kama hicho. Napenda pia kuwahimiza Watanzania na hata wasio Watanzania kuendelea kuwekeza nchini. Nchi yetu ina fursa nyingi za uwekezaji. Kwa mfano, kwenye sekta hii ya nishati, mbali na gesi, kuna fursa ya uwekezaji katika kuzalisha umeme wa joto la ardhi, jua, upepo, maji, makaa ya mawe na kadhalika. Na kwa bahati nzuri tuna sera na pia tumetengeneza sheria na kanuni nzuri zinazoruhusu sekta binafsi kuwekeza kwenye sekta ya nishati. Uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na kampuni ya Taifa Gesi Tanzania Limited ni uthibitisho kuwa serikali yetu inaipenda sekta binafsi na ipo tayari kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo sekta binafsi, endeleeni kujiamini, endeleeni kufanya kazi. Muje Tanzania, hapa ni mahali salama kwa uwekezaji. Tunawahitaji leo, tuliwahitaji juzi, tutawahitaji kesho kutwa, tutawahitaji miaka yote, kwa sababu Tanzania iko hapa kwa miaka yote, tangu leo, kesho, kesho kutwa na maisha yote. Kwa hiyo wawekezaji na ninyi tunawahitaji, kwa sababu kikubwa serikali ita collect revenue, lakini mbali ya hivyo Watanzania watapata ajira kama ambavyo Taifa Gesi mlivyoanza. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, narudia kuwashukuru kwa kuniunga mkono serikali katika ukuaji wenu, katika ukuaji wa uchumi. Mmewezesha miradi mingi kuwepo na wilaya yenu kama nilivyosema mwanzo inaendelea vizuri. Natambua kwa mfano hapa Kigamboni tumefanya ukarabati wa vituo viwili vya afya, Kigamboni na Kimbiji, na hivi sasa tunamalizia ujenzi wa hospitali yenu ya wilaya pale Gezaulole. Ujenzi wa barabara ya lami ya Tange hadi Kibada najua unaendelea, na kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha tumepanga kuanzia ujenzi wa barabara ya kutoka Kibada hadi Kimbiji na kutoka Kimbiji kurudi mjini Mji Mwema. Sambamba na hiyo, serikali imetoa takriban shilingi milioni 248 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya madarasa na kuendelea kutoa elimu bure. Yale mengine yamezungumzwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Kigamboni, tembeeni kifua mbele.
Serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Kigamboni itabadilika na imeshaanza kubadilika. Tutaitengeneza upya. Huu mradi wa barabara wa kilomita nyingi ni mfano pekee wa kuibadilisha Kigamboni. Na Kigamboni ndiyo mji wa Dar es Salaam, na ndiyo maana daraja hili lilijengwa. Master plan ya jiji la Dar es Salaam liko Kigamboni. Mimi nilikaa Wizara ya Ardhi miaka yangu miwili na nusu, ninafahamu master plan ya jiji la Dar es Salaam, mji mzuri mkubwa, plani yake iko Kigamboni. Ndugu zangu, zipo baadhi ya changamoto za wilaya hii mpya ya Kigamboni ambazo ninafikiri siku nitakapopanga ziara rasmi ya kuja kutembelea hapa tutakuwa tumezifanizia kazi vizuri. Kuna yale majengo ya NSSF yanaitwa denge, ni nini? Dege. Denge yanaendana na degue hii ugonjwa wa hivi. Yamekaa pale kwa muda mrefu. Ni majengo ambayo yamekaa wala hayaendelezwi, na ni mradi bomu. Ni mradi wa ovyo wa kifisadi. Tumeshawaeleza NSSF pamoja na bodi washughulikie, watoe mawazo yao. Na ninyi wananchi wa Kigamboni pamoja na uongozi wa mkoa, na ninyi mtoe mawazo yenu kwamba ni kwa namna gani hayo majengo tunaweza tukayatumia katika njia iliyo sahihi. Kama ni kuyatoa yawe mabweni ya chuo, yawe nyumba za wafanyakazi, au iwe nini, tusubiri huo uchambuzi utakaofanywa katika sehemu zote mbili. Serikali ni moja, hatuwezi tukaiacha serikali investment kubwa kama hiyo imekaa idle na wala hatutoi majibu. Na mimi nina uhakika watendaji ndani ya serikali, hasa wizara inayoshughulikia sera pamoja iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, itatusaidia katika kutoa majibu. Katibu mkuu wa nishati huko hapa utatusaidia ili kusudi tupate majibu kama ule mradi unaendelea au hauendelei. Kama mradi huu unachukuliwa na serikali tukajenge kitu cha maana tufanye, kuliko kutokuamua. Kwa hiyo nina uhakika hili nalo tutalifanyia kazi ili tuone nini cha kufanya. Ndugu zangu, leo shughuli ya leo ilikuwa ni kuja kufungua mradi huu muhimu wa taifa, gesi. Lakini katika hilo Mheshimiwa Makonda naye akachomekea hapa, anataka kwenda Misri. Nilijua alikuwa anaomba kwenda Misri, Egypt. Bwana, ninakuruhusu nenda. Si umesema ukienda tutashinda? Basi nenda, kwa sababu sisi wote tunataka kushinda. Kwa hiyo kapande ndege leo, nenda na ukawaambie wachezaji wasikate tamaa. Kwenye uwanja wa mpira kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo wao wakakazane, wakajitume zaidi, na sisi tuendelee kuwaombea, kwa sababu kushindwa kwao ni kushindwa kwetu sisi wa Tanzania, na kushinda kwao ni kushindi wa Watanzania. Kwa hiyo tusimame kuendelea kuwasaidia na kuwaombea. Na mimi nina uhakika hata huo mwanzo sio mbaya sana, kufungwa tugoli tuwili tu kwa timu ambayo inaongoza katika Afrika, ambao wachezaji wote wale wanacheza nje. Mimi nimesikia tuendelee kuwapa moyo. Kwa hiyo kama unaenda kule pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nendeni wote.
Mkahakikishe imeshinda, na sisi tutakuwa tunawaangalia kwamba mtaziombea vizuri. Mheshimiwa Rostam Aziz, mwenyekiti wa kampuni hii, mimi napenda kuhakikishia nimefurahi sana, na hiki ndicho huwa nakitaka. Mimi huwa sipendi wawekezaji wa maneno maneno tu. Umeonyesha, hii imenipa nguvu sana. Tafuta wawekezaji wengine hata 10 tu au 20 wenye moyo wa namna hii wa kuwekeza, tuje tuwape support serikali, na sisi tutawapa support hawa wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji wa ukweli, waje, wasisikilize maneno ya wale ambao hawatutakii mema. Waje wawekeze, tutawasaidia. Lakini tunataka wanapowekeza serikali nayo kupitia wananchi wake wapate. Ndio maana tunazungumzia juu ya win-win situation. Kwa hiyo ninakushukuru kwenye hili sana tu, na naendelea kuwashukuru wawekezaji wengine ambao watakuja kwa moyo wa namna hiyo. Umeniambia kiwanda cha ngozi cha Mbeya ndani ya miezi 3, cha Morogoro, ahadi ni deni. Nitakuja huko nikicheki kiwanda cha ngozi na nitahakikisha kukifungua, kwa sababu moja ya sehemu kubwa ya tatizo tunalolipata sisi, tuna mifugo mingi, ni wa pili au watatu katika Afrika, lakini ngozi hatuna viwanda vya ngozi. Tunaagiza viatu kutoka nje, wakati ng'ombe wetu wapo, tuna ng'ombe zaidi ya 30 milioni, ngozi tunaagiza nje. Ile ni poor planning. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji ambaye anaweza akaja awekeze kwenye ngozi na afanye mpaka kwenye final product, tutavaa nguo, tutavaa hivi viatu vizuri kutokana na ngozi na wanyama wetu. Kwa hiyo opportunities ziko nyingi. Nilitaka nichomekee hili, lakini ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana Wizara ya Nishati, ninawashukuru sana wakuu wa wilaya na viongozi wote, ninawashukuru sana wakuu wa majeshi yetu kwa kuendelea kulinda amani ya Watanzania. Amani hii ndiyo inasaidia kuwepo na uwekezaji. Hongereni sana viongozi wote wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama katika nchi hii. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kwenda kwenye shughuli iliyonileta. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wawekezaji wa Taifa Gas Tanzania Limited, na Mungu wabariki wawekezaji wote na wabariki wana Kigamboni wote. Asanteni sana. Ninawashukuru sana vijana wa JKT kwa nyimbo nzuri. Ninawashukuru sana bendi ya polisi. Ninawashukuru sana waandishi na Watanzania wote kwa ujumla. Asanteni sana, Mungu awajalie.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitamatisha sasa hotuba yake, na yuko tayari kabisa kuja kuzindua ghala hili na mtambo wa gesi katika eneo hili la Vijibweni. Tayari kabisa zoezi ambalo litafanyika hivi punde, Mheshimiwa Rais akiongozwa na mwenyeji wake, waziri mwenye dhamana ya nishati, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya taifa, mkurugenzi mtendaji. Naomba wengine tuendelee kutulia katika maeneo yetu, lakini niwaombe sasa viongozi wa dini, naomba tujumuike na Mheshimiwa Rais hapa, tusogee ili tuweze kuzindua rasmi ghala pamoja na mitambo ya gesi inayomilikiwa na kampuni ya Taifa Gas. Wengine wote tuendelee kubaki katika maeneo yetu. Viongozi wa dini tusogee, na wawekezaji, naona wawekezaji nao viongozi wa dini.
Na mtazamaji wa TBC1, namna hiyo basi ndivyo ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli amehitimisha hotuba yake kwa taifa, akizungumza kwa niaba ya Watanzania wengine na Watanzania waishio hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam katika shughuli ya uzinduzi wa ghala la mitambo ya gesi ya kampuni ya Taifa Gas Tanzania Limited iliyopo Vijibweni jijini Dar es Salaam. Shughuli iliyo mbele yake sasa ni ya ukataji wa utepe kuonesha uzinduzi rasmi 1, 2, 3, kama anavyotekeleza jukumu hilo sasa. Kwa pamoja tayari amekwisha kata utepe na bila shaka ataelekea mahali palipowekwa kumbukumbu maalum kwa ajili ya kuweka kumbukumbu hiyo katika jiwe la msingi ambalo amekwisha kata utepe. Shughuli hiyo iliyotiwa nakshi na hotuba mbalimbali kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, waziri wa nishati Dr. Kalemani, lakini ikawasilishwa taarifa muhimu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Taifa Gas Mhandisi Hamisi Ramadhani, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Taifa Gas Tanzania Limited Rostam Aziz naye akaelezea mambo mengi, ambapo pamoja na mambo mengine alieleza juu ya uwekezaji waliokwishafanya mpaka sasa kuwa ni takribani zaidi ya shilingi bilioni 100 zimewekezwa mahali hapa, na akaeleza kwamba ndani ya miaka mitatu ijayo wanataraji kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 500 katika kampuni hii. Kampuni inayoelezwa kwamba uwezo wake wa kuhifadhi gesi ikiwa imekwisha zinduliwa rasmi sasa na Mheshimiwa Rais akipeana mkono wa hongera na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hii ya Taifa Gas Rostam Aziz pamoja na viongozi wengine. Nilikuwa nikikueleza tu mtazamaji kwamba yaelezwa kuwa ghala hili ndilo ghala kubwa kuliko maghala yote katika ukanda wa Afrika Mashariki na hata kusini mwa Afrika. Hakuna kampuni iliyo na ghala kubwa la utunzaji wa gesi kwa wingi kwa wakati mmoja kama ilivyo katika kampuni hii ya Taifa Gas Tanzania Limited. Na kwa kuanzia, kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa Taifa Gas Mhandisi Hamisi Ramadhani, anaeleza kwamba kampuni hii itaanza pia kutumia jina hili la kampuni kwa sasa katika nchi za Uganda na Kenya pia. Nikujuze tu kwamba kampuni hii awali ilikuwa ikifahamika kama Mihan Gas, lakini kutokana na uzalendo na utaifa kwa maana ya umiliki wa kampuni hii kwa 100%, basi wakaona ni vyema wakabadili hata jina lao na kuita Taifa Gas Tanzania Limited. Na kama ada basi hivi sasa burudani inaendelea. Burudani inaendelea na wakati wowote kutoka sasa Mheshimiwa Rais atakuwa anaondoka katika viwanja hivi vya kampuni hii. Kama kawaida yake, yeye ni mtu wa watu, akiwapungia hapa na pale, akifurahi kuonana na Watanzania wenzake, wananchi anaowaongoza. Ndivyo anavyoendelea kuzunguka hapa na pale, ili hali msafara wake ukiwa tayari kabisa kumrejesha ofisini kuendelea na majukumu mengine. Mtazamaji, kama ndio umejiunga nasi, ilikuwa ni shughuli ya uzinduzi wa ghala la mitambo ya gesi ya LPG ya kampuni ya Taifa Gas Tanzania Limited iliyopo Vijibweni hapa Kigamboni, na shughuli hapa imekwisha tamatika. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anazunguka huku na kule akiwapungia wananchi waliojitokeza mahali hapa, yote ikiwa ni furaha kwake na kwa wananchi wa Kigamboni ambao nao wako mahali hapa wakifurahi kumshuhudia kiongozi wao mpendwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa leo siku yake mara baada ya mapema kabisa kuanzia ofisini, basi amefika mahali hapa kwa ajili ya shughuli ambayo amekwisha itekeleza. Na basi wakati huo nasi tukiwa tunaendelea kukunja kunja mambo yetu, nasi kurejea ofisini kuendelea na shughuli zingine.
Ni kushukuru tu wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwa muda wote, na namuona kwa mbali kabisa Mheshimiwa Rais bila shaka kama ada yake alikuwa akielekea kuwapungia mkono bendi iliyotumbuiza mahali hapa kwa siku ya leo, ikiwa ni bendi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT, wakitokea pale Ruvu JKT, ambao wamekuwa wakitumbuiza kwa muda wote, na sasa anaagana na viongozi mbalimbali, naagana na Mheshimiwa Paul Makonda tayari akiagana na viongozi wa vyombo vya ulinzi walio mahali hapa. Naona kwa mbali tabasamu ya Mheshimiwa Paul Makonda ikionyesha ombi lake kukubaliwa na Mheshimiwa Rais kwamba elekea kijana wangu kule Misri ukawape nguvu vijana. Kumbuka pia ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji ya timu ya taifa. Amepewa ruksa na hata kaambiwa kama unataka kwenda pia na mkuu wa wilaya ya Kigamboni ruksa. Yote hiyo ni mambo mazuri tu ambayo yamejitokeza mahali hapa. Naam, mtazamaji, basi hivyo ndivyo ambavyo msafara wa Rais Dr. John Pombe Magufuli unavyoondoka sasa eneo hili la Vijibweni hapa Kigamboni, akiwa amekwisha timiza jukumu lake lililokuwa limemleta mahali hapa la uzinduzi wa ghala kubwa kabisa la mitambo ya gesi ya kampuni ya Taifa Gas Tanzania Limited, kampuni ambayo inaelezwa kuwa hili ni ghala kubwa kabisa kuliko maghala